Mdogo wangu, kwa nini unakuwa sio mwelewa? Nikwambie nini uweze kunielewa? Nikwambie nini uweze kunielewa? Unajua Ndilia ni mdogo wangu, lakini sasa nilipanga nisikuadhibu, ila kadri nilivyozidi hebu niangalie. Hebu tulia.
Oh.
Sio nataka nikuumize. Sasa nisikize kwa makini. Ukirudia tena nitakuzingua. Nitakata vidole vya miguuni mwako. Sawa?
Mbona unaandikaga watu afu mimi siongei chochote?
Asabishana mimi? Si ndio?
Ah.
Hebu
Mama, shikamoo.
Kuwa na wewe upate yako mwanangu. Hivi mwanangu, ni nini hasa unachokihitaji wewe mwanangu? Niambie mwanangu. Una matatizo gani mwanangu? Eh? Mwanangu, nini hasa unachotaka wewe chami? Roho yangu ya baba yako au ni nini hasa unachokihitaji mwanangu? Mwanangu, shule tumekupeleka, chuo tumekupeleka. Afadhali basi hata ungekuwa maamuma mwanangu. Yaani nikiwa na maana kwamba unachokifanya unakijua mwanangu. Una shida gani mwanangu? Baba yako unajua kazi anayoifanya. Kila kukicha mwanangu unamdhalilisha baba yako. Kwa nini mwanangu unafanya hivi? Eti mwanangu, una shida gani? Niambie mwanangu.
Mama, naomba tu nisamehe mwanao, nisamehe bure. Nisamehe, ni ibilisi tu alinipitia tu kidogo mamangu, naomba tu nisamehe, sitorudia tena.
Ibilisi mwanangu. Siku tatu haupo nyumbani unasema ibilisi alikupitia mwanangu. Eh? Kweli mwanangu? Sawa, kwenye mashughuli hata mimi mamako naenda, lakini sifanyi kama unavyofanya wewe mwanangu.
Basi mama, naomba tu nisamehe bure mwanao, naomba tu nisamehe. Unapoenda kwenda kwenye dua unaniombea mwanao.
Kujiombea mwanangu kunaanza na wewe. Hivi wewe mwenyewe usipojikubali nafikiri nani atakuombea? Haya mwanangu, mimi nishakusamehe. Utajua mwenyewe cha kumjibu babako. Mimi nishakusamehe mwanangu. Ila usirudie tena mwanangu, sio sifa nzuri hiyo. Umesikia mwanangu? Sio tabia nzuri hiyo mwanangu, sipendi. Wapi tena mwanangu?
Mama, si nimekuwa naenda tu hapo mara moja mama, naye una dogo.
Hai mwanangu, na huo mtandio badala ya kujistiri mwanangu unafunga kiunoni. Kulikoni?
Basi tena jitanda nakuja sasa hivi.
Hivi akitokea baba yako hapa utamjibu nini mwanangu?
Baba nitaongea naye nikirudi.
Hai, wewe ndio umerudi sasa hivi unatoka unaenda wapi tena?
Nenda kwa rafiki yangu. Ongea ndani lakini tumia mama.
Haya, na yale maharage uliyobandika jikoni unamwachia nani?
Yale yale tia tia tu maji ukiona na nini imeisha. Narudi sasa hivi mama, dakika 2.
Maskini mwanangu. Sijui hata kitu gani kimempata ya Rabbi. Oh. Ya Rabbi tustiri waja wako. Oh.
Rafiki yangu Max, binafsi nafurahi sana kwa ushirikiano wako. Tangu nilipofika hapa, wewe ndio kuwa mtu wa kwanza kunionyesha mitaa. Unajua umenichangamkia.
Ah, mimi lazima nikuonyeshe mtaani hapa.
Sure, I'm very proud of you bro. Yaani najisikia amani sana kuwa karibu na wewe. Lakini nasikia mengi sana kuhusu wewe.
Utasikia mengi tu, si unajua. Au kwa mtaani lazima ujisikie na wewe. Mimi si unajua mimi mtu fulani, mtu wa kuvimba.
Alafu mimi mbona nakuona simple tu.
Achana nao wao, shamba tu.
But kuna kitu nataka unisaidie ndugu yangu.
Kwa hiyo ilikuwaje? Nipe habari.
Nishazoea. Nimesemwa, nimepigwa mikwala, lakini nishajishibia zangu sambusa zangu. Na maji kama hivi.
Wewe.
Na umwagilia moyo. Sina baya.
Una baya au sio?
Pepo kwa mbali. Yaani hapa naumiza kichwa hilo bando. Nimeisha kabisa. Na leo nimegomewa kukopa. Mtu ananibipu kila muda, mtu ananibipu kama hivi, mtu anabipu. Sasa leo hata sielewi alipatia wapi.
Babu wewe usitie makelele kila siku una bando una bando. Ongea na sisi wewe mabosi.
Ah, wewe nakujua. Kwani hizo chapale chapale mnazo? Mimi hizo shilingi shilingi mpaka nizipatie, yani nizifanyie shida, nizipatie kazi.
Hujataka, ungetaka ungepata kwa wakati. Hujataka. Tuache wenyewe.
Subiri tu. Hapa nilipo hata sielewi. Ah! Shoga yangu. Hani!
Kuna demu fulani hivi, no, nikisema demu nitakuwa kama nakosea. Kuna binti fulani hivi mzuri, ni mrembo hivi. Kuna siku ni katika kukaa zangu nikakuta anatembea na shoga yake. She was like wow. Yaani yule binti ni mzuri. She's very very beautiful. Yaani siwezi sema hisia zangu jinsi alivyoziteka yule mwanamke.
Ana macho macho hivi.
Hapana.
Kaenda hewani.
Hapana. Yeye ni ana macho fulani ya Kichina, ana pua ndogo, ana lips denda hivi, ana chocolate color.
Nishampata, sema ule mjao.
Kwa nini?
Unaangalia nimeliona.
Wewe tena.
Wewe subiri kwanza. Mama.
Poa vipi?
Na, oh, namba buku.
Sasa buku kitu gani wewe? Eh? Mimi nitakupa zaidi ya hilo buku. Mbona kila siku teacher anakufundisha mwanafunzi hutaki kunyoosha mstari? Shida nini?
Nayafahamu, ndio maana nimekuomba buku, maana tayari nishakula sambusa za watu huko.
Unajua, sikiza nikwambie, sawa? Mimi nikikuangalia kuanzia juu mpaka chini, japo wengine wanakuangalia kuanzia chini mpaka juu, mimi nakuona bonge la demu.
Chafu tu, achana naye.
Achana naye.
Yaani yule demu babake na mamake si wamekwenda. Kwa hiyo pale juzi kati napita mtaani kwao nakuta ametoa nguo siku tatu hajafua. Ah, semezana dada yake jinsi alivyokuwa mchafu. Yaani hafai kabisa yani.
Hapana. Yaani hata kama hivyo vitu unavyoniambia eti ni mchafu, doesn't matter. Unajua? Nakwambia bro, nilivyomuona she was like wow, she's very beautiful. Unajua siwezi kucontrol hisia zangu kuachana na yeye. Yaani hata mtu atokee leo hii anipige kidogo kidogo mpaka niue. Mtu atokee aniingize katika moto, anibanike kama mwizi mpaka niue.
Ah, demu mwenyeji au ule mdemu wa kula miguu ya kuku mchafu tu, vyombo vinakaa vichafu ndani mule, afu unakaa naye tu nini wa nini sasa?
Nataka mimi nawe tukosane Max. Mzungumzie vibaya yule binti.
Kwa kuwa mwenyewe umeamua. Manta shaka.
Afu kakako anipinge hata kidogo. Cha msingi wewe ni kunyoosha tu maelezo. Mimi nakuelewa na kukubali. Mbona hivyo?
Kwa kumbe kakangu unamfahamu vizuri tu. Au mengine achana nao, nifanyie mpango wa buku, maana najua tutazunguka sana.
Au sio?
Tuna kaka mwenyewe
Buku sio kitu. Buku sio kitu. Sasa sikiliza nikwambie. Mimi nakupa zaidi ya buku sasa hivi. Au sio? Sema nyoosha mistari basi. Kuelekeza kila siku nakwambia wewe tu kitu kimoja afu utakuelewa. Eh?
mbona unazificha ficha?
Sawa kabisa. Kwa tunafanyaje?
Baadaye.
Da. Mtoto siku hizi bwana. Sema sio kesi utaelewa tu. Mdogo mdogo.